Ndio sababu umeacha shughuli zote zingine ukasema nifike hapo. Tunakushukuru sana na kukupongeza. Lakini tuwapongeze nchi yetu rafiki ya Venezuela kwa kutoa fedha kwa ajili ya mradi huu, lakini wote hao kupitia FAO ambao wamekuwa wakijishughulisha kuhakikisha mradi huu unafanya kazi. Nashukuru wenzetu kutoka Wizara yako ya Kilimo ambao wamehakikisha kwa kweli mradi huu unafanya kazi. Tushukuru kwa muda huu wote ambao tumekuwa na leo hii tuna phase out, alafu tuna launch tena utumiaji wa vifaa, kwamba kwa kweli kwa muda huo wote mradi huu umekuwa kwa manufaa kwetu. Tunataka kama mkoa wa Morogoro siku moja tufike mahala tuje kwamba kuna zao maalum linalotoka mkoa wa Morogoro, na si zao lingine ni mpunga huu. Tuwe na mchele wa kwetu unaojulikana, unasafirishwa hata nje ya nchi, lakini unatoka mkoa wa Morogoro. Mimi najua hilo litawezekana kwa msaada wako kwa wizara ambayo mmekuwa mkitupa kama mkoa, tutafika huko. Naomba ukienda msalimie sana Mheshimiwa Rais wetu, mwambie tunashukuru sana. Amethibitisha kwetu kwamba ni rais wa wanyonge, ni rais anayehangaika na watu wadogo wadogo. Maanake hapa mkoa wa Morogoro na mradi huu unalenga haswa watu wadogo wadogo. Ndio leo hii hata kwenye hiyo video pale tumeona wenyewe wanavyofanya kazi, wanavyonufaika na mradi huu. Kama sio partnership na ushirikiano mzuri tulionao kati ya hizi nchi mbili, hata wanyonge hao wasingeweza. Kwa hiyo waambie kwa kweli tuna appreciate na kwa kweli tumshukuru, na hakika tutaendelea kumwomba na naombea na Watanzania wote wa mkoa wetu wa Morogoro kwa kweli kwa concern hii alionao kwa Tanzania. Endelee kusema yote mtakaye kuwa mmetuachia, kama ambavyo tutaona kwenye kupokea vile vifaa, mashine zile zitaendelea kuwa salama, mikono salama ndani ya mkoa wetu. Lakini yote mengine mtakayetuelekeza kwa manufaa ya wakulima wa mpunga ndani ya mkoa, tutaendelea kusimamia kama serikali kwa nguvu zetu zote.